Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Jina langu ni Daniel Anton Lingwentu, rubani wako wa uinjilishaji, mtoto wa mama kitinda mimba mama Bikira Maria, na kukaribisha siku ya leo katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Wito Wangu. Na leo niko hapa katika nyumba ya shirika la masista wa Bikira Maria wa mama yetu wa Karmeli. Masista hawa wamenialika siku ya leo, na siku ya leo tutayajua mengi sana kuhusiana na shirika hili, lakini pia kuhusiana na wito wa sista ambaye niko naye, si mwingine ni Sister Juliani Jonas Shirima. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Na ninapokaribisha katika kipindi hiki, nikupe nafasi ya moja kwa moja tufungue kipindi kwanza kwa sala.
Ndio.
Karibu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
utuombee
Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Shukrani sana. Na tunapokaribia katika kipindi hiki cha Wito Wangu, nisije nikawa nimekosea kwa majina yako sahihi, ni vema ukajitambulisha kwa watazamaji wetu.
Kwa majina naitwa Sister Julia Jonas Shirima. Ni sister wa shirika la mama yetu wa Carmel.
Aho. Na pengine watu wanatamani kufahamu, ndio tukisikia Shirima tunajua ni Wachaga.
Ndio.
Nafikiri hapo hatujakosea.
Hujakosea.
Lakini ni vema kufahamu chimbuko la huko unapotokea kwa kina Shirima ni familia namna gani, na wala kutufahamishe katika familia hiyo wewe ni mtoto wa ngapi?
Ndio. Familia ya Mzee Shirima tumetokea Kilimanjaro, parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, jimbo la Moshi.
Ndio.
Lakini mimi nimetokea kijiji cha pembeni kidogo kinaitwa Mrere.
Ndio.
Ya. Katika familia ya Mzee Shirima huyu tumebarikiwa kuwa na watoto 7. Mimi ni mtoto wa 3 katika familia.
Ndio.
Ambapo kuna wasichana 5 na wavulana 2.
I see.
Ndio, ndio.
Na katika wote, hebu kwanza tujiende mbele. Wasichana 5, wavulana 2.
wavulana Ndio, ndio.
Ana watawa wangapi?
Ana mtawa mmoja tu ambaye ni Sister Julia.
Kwa hao wengine wote Mzee Shirima ameshawaozesha.
Mzee Shirima hajawaozesha wote. Baadhi yao ameshawaozesha, lakini bado wengine wawili.
Oho.
Ndio, ndio.
Okay.
Ndio.
Na pengine katika familia hiyo ni mwaka gani au ni kipindi gani au tarehe gani ambayo familia ilifurahia ujio wako?
Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 1990.
Oh.
Ndio.
Nawe wakakuita jina la
Jina langu la ubatizo ni Julita.
Julita.
Lakini nilivyojiunga katika ile shirika tukakutana kwenye group yangu kuna Julita wawili.
Okay.
Nikachukua Julia, yeye akabaki Julita.
Aha.
Ndio, ndio.
Na ni utaratibu wa shirika kwamba unapojiunga ni lazima utafute jina au ilitokea kwa sababu wewe mligongana watu wawili?
Ya, sio lazima utafute jina, lakini kwa vile tuligongana watu wawili wakabadilisha.
Okay.
Ndio, ndio.
Sawa. Pengine turudi kwa familia. Tunapozungumzia familia ya Mzee Shirima ambayo kutoka kule Uchagani.
Ndio, ndio.
Tamaduni za Wachaga zinanifurahishaga sana.
Ndio.
Lakini licha ya tamaduni za Wachaga, sehemu ya Wachaga huwa mara nyingi huwezi ukakosa watawa.
Ndio.
Yaani sijui hii wewe unaionaje? Yaani uende Rombo, uende Marangu, si uende si mpaka Kibosho, hauwezi ukakosa familia ukakosa ndani yake kuna mtawa au padri.
Ndio, ndio.
Ni ipi siri kama ulifanikiwa kuchunguza hilo kidogo?
Mimi kwa uchunguzi wangu naona kwamba kule hamna madhehebu mengi mengi sana sana sana. Tuseme tu Waislamu, dini ya Kiislamu kule, tuseme labda ni sasa hivi inakuwa. Kwa nilivyokuwa nakuwa pale ile dini ya Kiislamu sijawahi kusikia kwanza. Pia inachangia pia imani za mababu zetu. Ya, walikuwa na imani sana, imani ya Kikristo.
Inatusaidia pia pale tunapoishi nyumbani pale wanapotuelezea namna ya kukua katika dini, dini inakuwaje, kusisitiza kusali katika sala za familia. Ndivyo naona kwamba familia nyingi wanapata watawa na mapadri.
Watawa na mapadri.
Ndio, ndio.
Ulipozungumzia kuhusu kusimuliwa imenikumbusha jambo moja.
Ndio.
Wachaga wana taratibu.
Ndio.
Disemba lazima waende nyumbani. Na wewe huwa unaenda?
Hapana.
Ni nini hasa shirika linakataza au maana hiyo unajua lazima twende tukasalimie.
Mimi simi shirika likataza, lakini nyumbani kwangu kwa sasa ni Carmel.
Ni baada ya kukutoa kuwa mwanashirika nyumba yako imekuwa hii.
Ndio. Ndio, ndio. Ni Carmel. Ndio.
Lakini kabla ya hapo ulikuwa unaenda nyumbani
Kabla ya hapo
kabla hujajiunga shirikani?
ya tulikuwa tunaita, yani tuseme ni customer ya kule watu lazima mwezi wa 12 tunasema tunaenda kuhesabiwa. Kule kuna hapana, sio kwamba tunaenda kuhesabiwa, yani unapata labda familia wamekutana, labda kijana amekutana na mwenzake mjini, hawajai kwenda nyumbani kwa wazazi wake, labda harusi imefanyika huko mjini.
Ni kweli. Ndio.
Hasa ule mwezi wa 12 wanaenda kujitambulisha sasa kwa ndugu.
Oh.
Yeah, wanaenda kujitambulisha kwa ndugu, wanafanya sherehe kubwa, kuchinja mbuzi kwa wingi, ng'ombe kwa wingi, mbege kwa wingi.
Mbege kwa wingi.
Ndio hivyo.
Inakuwa ni furaha ya kifamilia.
Yani furaha ya familia.
Oho.
Ya, na wanaona kwamba kama we Mchaga ambao hauna kazi ambao inakukalisha mjini huo mwezi wa 12 sana sana Christmas hiyo, watakushangaa sana kukuona wewe unazunguka mjini wakati wenzako wapo kule.
Unabaki mjini kufanya nini?
Ndio, ndio.
Wenzio wote wameshaenda kule.
Ndio, ndio.
Oh. Kweli hiyo ni tamaduni nzuri sana.
Ndio.
Mzee Shirima pamoja na familia yote ya baba na mama wote bado wapo.
Hapana, baba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu alituaga 2021.
Oh, tumwombee pumziko la milele.
Ndio, ndio. Amina.
Amina.
Ndio.
Na pengine wajibu wao mkubwa katika familia ni malezi, na imani wamelifanya hilo vema kwako.
Ndio, ndio. Kabisa.
Yapi ambayo unaweza kutukumbusha kama sehemu ya malezi ya wazazi?
Kwa malezi ya wazazi niliyoyapata kabisa ni maisha ya sala. Nakumbuka baba japokuwa alikuwa sio mtu wa kukaa nyumbani sana, lakini anahakikisha akija nyumbani cha kwanza anauliza, mmesali sala za jioni? Kabla hujasali sala ya jioni inabidi upige magoti uombe msamaha kwani hujasali sala ya jioni.
Ndio.
Alafu wakati huo sasa unapata mama anasema, anataja sasa yule ambaye alikuwa ametoroka kwenye sala.
Ametoka kwenye sala.
Ya baada ya hapo kama yeye hajajiunga na sisi sala ya jioni, lazima ile sala baada ya kula chakula tu pale tunaunganisha sala ya kushukuru chakula na sala ya usiku kwa pamoja, na tunaaga wazazi, tunaenda kupumzika.
Sala ya siku pamoja.
Kwa hiyo hiyo hapo ilinisaidia sana. Kwa hiyo niliona baba na mama lazima walikuwa wanakuja pamoja kila siku. Endapo labda baba yupo safarini, mama anahakikisha kwamba watoto tumekuja pamoja, tumesali pamoja. Hiyo ilinijenga sana na kwenda kanisani sala hizi misa za asubuhi.
Ndio.
Nikiangalia kutoka nyumbani kwetu mpaka kanisani sio mbali, dakika 15 20 kutembea. Kwa hiyo mama alikuwa anatusisitiza sana, wanangu lazima muende wapi? Muende kanisani.
Sana.
Yeye alikuwa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, kwa hiyo alikuwa anatujenga sana kupenda Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Moyo wa Yesu. Ndio.
Na baba pia alikuwa katika shirika la Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Kila siku ya Jumatano anasema, jamani, mimi muhakikishe mmeniandalia kanzu yangu ya kwenda kanisani, kwa sababu wanavaga kanzu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hiyo ilitujenga sana watoto. Kwa hiyo kila mtoto pale nyumbani alikuwa na shirika. Na shirika la Mtoto Mtakatifu wa Yesu, Mtakatifu Alois Gonzaga, Bikira Maria, Legio Maria. Kwa hiyo watoto wote tulikuwa tunajiunga, kila mtu na ya chama chake cha kitume.
Chama cha kitume. Na kila mmoja anakitumikia vizuri.
Ndio, usipoenda lazima useme kwa nini hujaenda.
Familia hiyo ni safi kabisa.
Ndio, ndio.
Licha ya malezi hayo ambayo unakumbuka, lakini katika familia hapo malezi ambayo ni muhimu wazazi kuyatoa kwa mtoto, mojawapo ikiwa ni elimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine unaweza ukatukumbusha wazazi wakati wanafanya jukumu hilo la elimu, awali kabisa ulianzia wapi na hata ulipofikia baadaye?
Elimu. Ya awali kabisa nikikumbuka nilivyoanza elimu yangu, nilianzia hapa hapa Dar es Salaam, ambao kipindi hicho nilikuwa nimejitenga kidogo na wazazi wangu, sababu shangazi yangu alikuwa ananipenda sana tangia nikiwa mdogo. Kwa hiyo akasema namtaka huyu nikakae naye. Kwa hiyo nilikuwa nakaa na auntie huku, nikaanzia chekechea darasa la kwanza.
Oh.
Baada ya hapo nikasema kwanza, kipindi hicho nilikuwa bado mdogo kabisa, nilikuwa simjui mama, namjua baba tu. Kwa hiyo baba alivyokuja akasema nataka nimchukue niende naye kijijini, nikashangaa tuenda kijijini kwa nani? Baadaye tukaenda kijijini kule, tukaanza sasa Nikaanza tena darasa la kwanza upya. Elimu hiyo ilinisaidia sana, nakumbuka kwa sababu nakumbuka watoto ambao wamekulia mjini na wa kijijini ilikuwa ni tofauti kidogo.
Tofauti ndio.
Kwa hiyo nilivyoenda kule nilikuwa naona kwamba ni tofauti kabisa yani na watoto wengine hivyo, lakini namshukuru Mungu niliweza kukopi nao, nikaendelea na darasa lile lile mpaka nikaweza kuendelea na elimu yangu ya msingi. Ndio hivyo naweza kusema. Na hiyo elimu ya msingi nakumbuka ambaye babangu alikuwa hagharamii sana. Kwa shangazi yangu alikuwa amenichukua kama ni mwanae. Kwa hiyo baba analipa nusu na shangazi analipa nusu. Hivyo.
Elekea ulipata malezi mazuri sana mengi kutoka kwa shangazi.
Ndio, namshukuru Mungu, ndio.
Oho.
Yeah.
Na je, tokea elimu ya msingi ulifanikiwa kuendelea na elimu inayofuata sekondari?
Ya, tukia elimu ya msingi matokeo yalivyokuja, namshukuru Mungu nilikuwa nimefaulu vizuri, nikaendelea na sekondari. Baada ya sekondari pia namshukuru Mungu nilifaulu, lakini sikuweza kuendelea na kidato cha tano.
Cha tano.
Ndio.
Kwa hiyo hapo ulikuwa mtu mgeni wa nani sasa baada ya hapo?
Baada ya hapo nilikuwa na wito sasa, huo wito ulikuwa
Oh, ako kilichokufanya usiendelee matokeo yalikuwa ni mazuri, lakini kilichokufanya usiendelee kidato cha tano wito.
Yes, ndio. Wito. Nataka niende nikamtumikie Bwana.
Ilikuwaje? Yaani uliambiwa?
Hapana, sikuambiwa. Nakumbuka nilikuwa darasa la 4 baada ya kupata komunio ya kwanza. Huwa kule kwetu kuna custom ile kwamba kupata komunio ya kwanza na kipaimara lazima uhudhurie novena ya Roho Mtakatifu siku 9 kanisani. Nilikuwa naenda kila siku asubuhi, misa ya asubuhi ambayo inaanza saa 12 kamili. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye ile novena kila siku. Sasa baada ya hapo, baada ya ile novena sasa nilikuwa nikiwa kwenye chama cha Watoto Mtakatifu wa Yesu. Nikaanza sasa kila nikimuona sister, nikimuona padre, siwezi kutulia. Lazima niende nikamuulize, mara nishike vazi la sister, japokuwa sister kidogo alikuwa hapana, usishike vazi langu unachafua, lakini bado tu tunaning'inia kwenye mavazi ya sister. Hivyo nikaona wito unaendelea kukua kukua kukua. Baada ya hapo kipaimara nilipopata kipaimara pia nikaendelea na ile novena ya Roho Mtakatifu siku 9. Baada ya kumaliza hapo hiyo siku 9 sasa nilikuwa bado naendelea na shirika la Mtoto Mtakatifu wa Yesu. Nikaenda, yani ule wito sasa ndo unakuwa sasa unakuwa zaidi na zaidi ndani yangu. Nikaenda nikaongea na sister, nikamuelezea namna ninavyojisikia.
Ndio.
Namshukuru Mungu yule sister alinisaidia vizuri, akanielekeza, akanipa pia na kazi za kufanya, ukijisikia hivi njoo kashare na mimi. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo. Namshukuru Mungu sana yule sister Liberata wa CDNK alikuwa ananisaidia sana kukua katika maisha yangu ya kiroho, sana sana katika maisha ya wito wangu. Ndio. Ndio.
Unanikumbusha na kunirudisha kidogo kwenye maana ya wito, kwamba sauti ya Mungu inayotokea katika roho yetu unaisikia moyoni, eh?
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unasikia hilo ikikwambia njoo nifuate, njoo nifuate.
Yaani msukumo ule wa ndani, unaona kabisa maisha mengine siwezi kuenda maisha mengine.
Ndio msukumo wa ndani.
Kila ninachowaza nataka niwe sister.
Kila unachowaza unataka kuwa sister. Sasa ilikuwaje hata katika mawazo yako kutaka kuwa sister ukaja kujikuta umeingia katika shirika la mama yetu Bikira Maria wa Karmeli?
Mama yetu wa Karmel. Hapo ilitokea hivi. Kwanza kabisa yule sister alikuwa ananiambia unataka kuingia shirika gani? Nikamwambia sister, mimi kwa mashirika siyajui. Akanipa mashirika mengi akaorodhesha. Akanipa sala tofauti tofauti. Akaniambia ile sala ambayo utakayoishika hiyo ile shirika unaitwa. Kweli nilikuwa na sala zote nilikuwa nasali kila siku, lakini sala ambayo niliishika bila kukosea mpaka nukta, Mtakatifu Teresia mtoto Yesu.
I see.
Nikaenda nikashare naye, nikamwambia sister, mimi sala nyingine nimesali, lakini Mtakatifu Teresia mtoto Yesu sala yake mbona inanigusa sana, na nikiomba chochote kupitia sala yake napata.
Yesu.
Akaniambia kwa hiyo, nikamwambia mimi naona kwamba niingie kwenye shirika ile. Akaniambia unawajua? Nikamwambia siwajui. Hapo sasa ndo akaanza kunielezea kuhusu mashirika, japokuwa hakuelezea shirika lake sana. Alielezea sana mashirika mengine tofauti tofauti, akaja akanielezea kidogo sana kuhusu shirika la ile la Mtakatifu Teresia mtoto Yesu ambao ni masista wa Karmeli wa Koboko.
Oh.
Ndio, ndio.
Kwa kwanza alianza kuelezea kuhusiana na shirika la Teresia Mtoto, masista wa shirika la Teresia Mtoto Yesu, ambao nao pia wako chini ya mwombezi wa Mama Bikira Maria wa Mlima Karmeli.
Ehe, ambao wako Koboko. Ndio, ndio. Mtakatifu hapana, Mtakatifu Teresia mtoto Yesu.
Teresia Mtoto Yesu.
Ndio, ndio. Ndio akanielezea. Of course tukaandika barua. Tulivyoandika barua hawakujibu, lakini walituita kupitia simu. Ya, lakini wenzangu walikuwa wameshajiunga huko, ambao tulikuwa kutoka parokiani kwetu tulikuwa kama 5 hivi. Wawili walikuwa wameshajiunga katika shirika la mama yetu wa Bikira Maria wa Karmeli.
Hasa hapo nikaanza tena kusali sasa. Mungu naomba nionyeshe, lakini ninachotaka kufuata shirika ambalo anamwenzi Mtakatifu Teresia mtoto Yesu ambaye ni Mkarmeli. Kaendelea hivyo hivyo, nikaenda Boko, wakaniambia kwamba inabidi wanachukua ambao wamemaliza form 4 lakini wana ujuzi fulani. Sasa nikijiangalia mimi ndo nimemaliza form 4 tu.
Umemaliza tu form 4. Hauna kitu kingine.
Sina kitu kingine chochote. Kwa hiyo hapo sikuwatafuta tena, nikapiga simu huko Karmeli huku, wakaniambia njoo.
Ndio.
Ndo nikajikuta nipo Karmeli na maisha niliyafurahia sana kwenye maisha ya malezi yangu mpaka Mungu alivyonijalia nikawa sister.
Hapo ulikuwa unatokea parokia gani kwa hapa Dar es Salaam?
Parokia ya wapi huku? Mungu wangu. Hapo Mwananyamala. Ndio, ndio.
Mwananyamala, Mtakatifu Martin de Porres.
Yes.
Ndio. Aha. Ndio ilikuwa parokia yako ya nyumbani.
Ndio. Ndio.
Kwa hata hayo matamanio ulikuwa unazungumza ni sister ambaye alikuwa yuko pale parokia Mwananyamala au ilikuwa?
Hapana, enzi hizo nikiwa parokiani kwetu Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi ya ambayo iko Moshi, Kilimanjaro.
Aha. Sawa.
Ndio, ndio.
Na wakati unafanya hatua za awali,
Ndio.
kwa wazazi au familia, nini hasa yalikuwa maoni yao?
Of course wazazi walikuwa wanafurahi sana. Walifurahi nilivyowaambia wito wangu. Kabla hata sijajiunga nilikuwa nawaambia nataka kuwa nani, na walikuwa wananisapoti sana. Kwa hiyo nilivyowaambia walikuwa wamefurahia sana, kwa sababu nilipomaliza form 4 walikuwa wanaanza kuwaza sasa, je, ataendelea na wito au la? Kwa hiyo hawakuniambia chochote, waliniacha. Mpaka nilivyowapigia simu nikamwambia nataka niende, ndo naenda sasa. Walifurahi sana na wakanisapoti kwa sala zao.
Siku walinyamaza kimya, nahisi. Siku walinyamaza kimya kwa sababu pale kulikuwa na vita nzuri za kiroho zinaendelea.
Hapana, kulikuwa
Nzuri, nasema vita nzuri za kiroho zilikuwa zinaendelea.
ndio, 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 ndio.
Kwa sababu huku kulikuwa na Mtakatifu Yosefu, huku kuna moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapo kulikuwa na mambo mazuri yalikuwa yanaendelea, akasema ngoja tumwache, tumuombee.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni jambo jema kusikia familia ilipokea hivyo vizuri.
Ndio. Ndio.
Wakati unatoka kuja kujiunga na shirika, nafikiri shirika pia lina hatua za kuweza kujiunga nazo.
Ndio. Ndio.
Pengine utupitishe katika hilo.
Ndio.
Labda inawezekana katikati kuna muda pia ulivunjika moyo, ukasema ngoja nirudi nyuma, lakini ukasema nitafika.
Ndio. Ndio.
Wapi hasa ulianzia?
Stage ambayo ya kwanza tulioanza nayo njoo uone.
Njoo uone, come and see.
Yeah. Come and see. Kwa hiyo ndio, kwa sababu
Hiyo come and see ni nzuri sana. Come and see how we eat. Come and see how we pray.
yeah.
Come and see how we dress. Yeah.
Yes.
Nzuri sana hiyo.
Kwa hiyo tulianza njoo uone, come and see.
Njoo uone.
Tukaanza tunaona maisha masista wanavyofanya kazi zao, wanavyosali, wanavyofanyaje, mavazi yao wanavyoyavaa, ndio.
Wanapovaa.
Kwa hiyo ilinipendeza sana. Hapo baada ya come and see sasa njoo uone, ndo unaingia sasa, unaenda unapewa likizo. Hiyo likizo sasa ndo unaenda kuchagua nirudi, nibaki.
Au usirudi. Kama miezi mingapi hiyo?
Likizo ya wiki 3. Yeah.
Wiki tatu.
Likizo ya wiki 3 unapewa, afu unapewa pia barua za kumpa baba paroko kwenye jumuiya yako. Na wazazi pia kuna wana kipengele cha kujaza.
Cha ujaza.
Kwa hiyo unaenda, ukirudi sasa ndo tunaanza mafungo ya kuingia stage ya candidate.
Ya pili ya candidate.
Ya ndo stage ya kwanza ya malezi. Baada ya hapo aspirant. Baada ya hapo postulant. Baada ya hapo sasa miaka 2 novitiate.
Sasa twende katika uhalisia wa kwako.
Ndio.
Tunapozungumzia ile stage ya pili, ya kwanza sawa, ulishakuja na ulienda wapi?
Ndio. Yeah. Tulikuwa Vikindu, nyumba ya malezi.
Vikindu, nyumba ya malezi.
Ndio, ndio.
Kwa mkakaa kule, baadaye ukapewa likizo ya wiki 3 hizo, ukarudi tena Vikindu.
Yeah. Wiki 3. Ndio. Yeah.
Kwa uliporudi tena ukarudi kwa hatua ya pili ya kwanza ya ukandideti.
Hatua ndio hiyo ya kwanza sasa, ya kwanza candidate. Ndio, ndio.
Aha, ambapo hapo kuna nini hasa ambacho kinafanyika katika hatua hiyo?
Yeah. Candidate pale sana sana ni kujua shirika, karama ya shirika na moto wa shirika na kujifunza lugha, kwa sababu lugha yetu ni Kiingereza. Ndio. Na kujifunza.
Hapo lazima kujifunza lugha.
Yeah. Na kujua pia maisha ya utawa yapoje. Ndio, ndio.
Na baada ya hapo ndo unaenda hatua hiyo. Ukandideti inaenda kwa muda gani?
Hatua ya pili, mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ndio, ndio.
Pale ukimaliza mwaka unapewa, unaingia hatua inayofuata.
Yeah, lakini kuna assessment.
Lazima tena kukagua.
Lazima.
Assessment ya mitihani au inakuwa
Ndio, ndio. Of course mitihani sio migumu, ya kawaida tu. Yeah.
Kuna masomo mnakuwa mnasoma.
Ya tuna masomo. Ndio, ndio.
Na hatua ya pili ambayo umesema ni aspirant, Hiyo inafanyika pale pale Vikindu au ni
Aspirant, yeah. Kwa muda huo ilikuwa inafanyika pale pale Vikindu kipindi hicho, ndio.
kipindi hicho mwaka gani kama unakumbuka?
2012.
12.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo inafanyika hatua ya aspiranti na kandidati yote ilikuwa inafanyika Vikindu.
Ya Vikindu, ndio.
Kipindi cha aspiranti kina nini hasa?
Kipindi cha aspiranti sasa hapo wana introduce kiundani zaidi kuhusu shirika, lakini unapata masomo mengine ni repetition ya ile mwaka wa kwanza. Kwa sababu unaweza kupata labda liturujia kuhusu Mama Bikira Maria, kwa sababu pale mwaka wa kwanza ni yani wanagusia tu kwa juu juu, lakini ukifika mwaka wa pili wanaingia kiundani zaidi. Ndio, ndio.
Oho. Na ukimaliza aspiranti, hatua inayofuata ulisema ni postulanti.
Postulanti, ndio.
Bado inafanyika Vikindu kwa kipindi hicho.
Ilikuwa inafanyika Vikindu kipindi hicho pia.
Oh, Vikindu kipindi hicho ilikuwa ni kama ndo wanaita, ndio ilikuwa kama nini, wanaita mother house au ilikuwa ilikuwa ni okay.
Yaani ni malezi yote. Hapana, ilikuwa ni novitiate house. Ndio, ndio.
Kwa ni kama kilikuwa kama ni kituo cha malezi hasa kwa aspiranti, nini nimesema kandideti, postulanti, yote ilikuwa ni pale pale.
Ndio, ndio. Yeah. Kandideti, aspiranti, postulanti, novitiate. Ndio, ndio.
Katika hatua ya postulanti, kipi hasa hufanyika?
Katika hatua postulanti sana sana tunapewa kwanza katiba ya shirika. Ndio tunajifunza kiundani zaidi kuhusu shirika letu. Kwa sababu ndio tunaamini kwamba ndo hatua ambayo sasa ndo tunaingizwa rasmi katika shirika. Ukiona umepewa ile katiba au mwongozo wa shirika, inabidi zile vitu ambavyo viko ndani sasa uanze kuvifuata kiundani zaidi. Ndio, ndio.
Natamani kujua zaidi kuhusiana na hatua hiyo kwa sababu nafikiri itanifungua na mimi kujua zaidi hili shirika la Bikira Maria wa mama yetu wa Karmeli,
Ndio. Carmel. Ndio, ndio.
Pengine kwa ambaye asiyefahamu unaweza ukamuelezea nini zaidi?
Kupitia sasa hiyo stage ya postulanti, vitu ambavyo tunajifunza zaidi kuhusu maisha ya sala zaidi, sana sana tafakari. Sio kama group tunaenda, lakini yani ile ya binafsi, tafakari binafsi ambayo inafanyika kiundani zaidi, kwa sababu kuna stage zile za kufuata maisha hayo ya sala.
Binafsi.
Pia maisha tunafuata sasa ile moto wa shirika na tunafuata ile karama ya shirika pia kiundani zaidi.
Ipi karama ya shirika?
Sasa kwa Kiingereza, be holy and lead others to holiness, kuwa mtakatifu na uwafanye watu.
Kuwa mtakatifu na ongoza wengine kuwa watakatifu.
Yes.
Rahisi sana. Oh, kwa kumbe shirika linawataka sisi kuwa watakatifu, lakini pia tuwaongoze wengine kuwa watakatifu.
Kwa sisi wenyewe kwanza tuwe watakatifu. Ehe. Kwa sababu nisipokuwa mtakatifu mimi siwezi nikakuongoza wewe kuwa mtakatifu. Ndio, ndio.
Na mimi ningeongeza, si hata Injili ya Yohana nafikiri nazungumza hiyo, tuwe watakatifu kama vile Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu.
Ndio, ndio. Mbinguni alivyo mtakatifu. Ndio, ndio. Yeah.
Kwa ni sawa.
Kwa hiyo ndio inatusaidia sana katika tafakari, kwa sababu wanakuambia pia katika moto wa shirika, remain united to me in contemplation and consecrated to me in action. Yani ubaki kwangu mimi katika tafakari, lakini pia uende ukafanye hiyo tafakari katika matendo.
Matendo.
Yeah. Kwa hiyo asubuhi na mapema unaamka unaanza tafakari kuanzia postulanti hiyo sasa ni nusu saa ya tafakari.
Nusu saa unakaa hivi mwenyewe peke yako.
Yeah. Ndio, kanisani asubuhi unaamka. Hapana, tupo pamoja lakini ni tafakari la binafsi.
Yaani kunakuwa na ukimya, silent meditation.
Ni ukimya.
Okay.
Ehe, ndio, ndio.
I say.
Inatusaidia sana. Baada ya hapo sasa ndo tunaanza shughuli za siku. Ndio, ndio.
Na baada ya postulanti ndio inafuata novitiate ambayo yenyewe inakuwa na mambo gani hasa?
Novice, yes. Novice sasa hapo ni mambo ya ndani kabisa ya kiroho kabisa. Sasa unafuata ile katiba na hiyo nini na mwongozo wa shirika huo ambao sasa ni katika tafakari hiyo tulikuwa tunafanya nusu saa, lakini kwa sasa tunafanya masaa mawili katika nyakati tofauti. Asubuhi lisali moja tafakari na jioni lisali moja tafakari. Na tunasoma zaidi maisha ya, kwa mfano Mtakatifu Teresia wa Avila, John of the Cross na maisha mengine ya watakatifu na mambo ya kanisa pia kiundani zaidi tunayafuata.
Kwa mnayafanya.
Sana sana pale ni maisha ya sala, tafakari binafsi sana, kwa sababu ndio huo muda sasa ni muda wa pekee ambao ni kujiandaa wewe mtawa, kujiandaa wewe mlelewa kuwa nani, kuwa mtawa.
Kwa mtawa
Yeah. Usipojiandaa vizuri pale novitiate, ina maana maisha ya baadaye yanakuwa shida kidogo.
yanakuwa shida kidogo.
Ndio, ndio.
Labda kati ya hizo hatua zote zilizopita, kabla ya kuangalia hatua inayofuata, sababu nafahamu inayofuata itakuwa nadhiri sasa.
Ndio. Ndio, ndio.
Kabla tujaingia kwenye nadhiri, huwa kuna utofauti gani wa kuwatofautisha hawa Yule kama MC sawa, tunajua atakuja mwenyewe, tuna mavazi yake, atatuangalia tunavyoishi.
Yeah. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini kuanzia pale kwenye candidate, aspiranti, postulanti mpaka novitiate, tunawatofautishaje katika muonekano hawa?
Ndio. Yeah. Ndio. Aha, muonekano wao katika mavazi. Kwa mfano kandideti wanavaa sketi nyeusi na shati jeupe.
Na shati jeupe.
Aspirant wanavaa sky blue na shati jeupe.
Sketi, inakuwa sketi na shati yake.
Ya sketi ya na shati jeupe. Postulanti wanavaa maroon sketi na shati jeupe. Wanovisi wanavaa sketi na blouse nyeupe.
Oho.
Ndio, ndio.
Na tokea unovisi sasa tujaribu kuona muda ambao unakuruhusu kuingia kwenye nadhiri na vigezo vinavyokuruhusu kuingia kwenye nadhiri ni vipi?
Kwa sababu yale malezi umeshapitia miaka miwili na mlezi anaona kabisa huyu hapa anafaa au hafai. Na wewe pia unajijua. Unajikuta kwamba umejijua kwamba mimi maisha yangu yapoje. Of course unapewa chance, unaulizwa, je, upo tayari kufunga nadhiri za kwanza? Yeah. Ukisema hapana, hawezi kukulazimisha, watakushauri, watakupeleka kwenye mafungo, lakini ukisisitiza mkazo wako kwamba sitaki, hawezi kukulazimisha.
Wewe ulisema hapana ngapi?
Aya, nitaanzaje kusema hapana?
Kwa ni mwaka gani wewe ambao ulisema ndio niko tayari kufunga nadhiri?
2015.
2015. Kwa swali la kwanza tu ukasema mimi ndio niko tayari, nitume mimi Bwana.
Ndio, ndio. Ndio, tena ndio, ndio.
2015 ukaweka nadhiri za kwanza katika shirika hili la Wakarmeli.
Ndio, ndio. Za kwanza. Ndio. Ndio.
Na baada ya kuweka nadhiri za kwanza,
Ndio.
pengine ulikaa muda gani au kuna taratibu gani za kuishi katika nadhiri?
Ndio. Baada ya kuweka nadhiri za kwanza pale, unasema nadhiri hizi nimeziweka kwa mwaka mmoja. Kila mwaka tulikuwa tunarudia.
Unarudia.
Unaandika barua ya maombi kwamba nataka kurudia nadhiri zangu. Wanakujibu unarudia nadhiri kila mwaka mpaka utakapofunga nadhiri za milele.
Na ukiamua kwamba sasa mimi baada ya mwaka wa pili siwezi tena kufunga nadhiri,
Basi kama ukisema siwezi, na wao hawawezi kukuruhusu kubaki shirikani.
kwa hiyo ina maana ndio mkataba unakuwa umeisha. Kwa hiyo una
Yeah, kwa sababu ukisema huwezi hawezi kukuforce. Kwa sababu ukishasema narudia ile nadhiri, ukisharudia ile nadhiri ina maana wamekwambia endelea na maisha.
endelea.
Yeah.
Na kila shirika huwa lina nadhiri ambazo wanaziishi. Sijafahamu katika shirika la Bikira Maria wa Mama wa Karmeli, je, nyinyi nadhiri zipi ambazo mnaziishi? Yaani unapofunga nadhiri ni zipi ambazo mnasema hizi ni nadhiri za shirika letu?
Yeah. Yeah, tunapofunga nadhiri kuna nadhiri ya usafi wa moyo, ufukara na utii.
Na utii, nadhiri tatu
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yeah.
Na katika usafi wa moyo, ufukara na utii.
Ufukara na utii. Utii, ndio.
Oh, hii ya utii sina shida. Leo naomba nizungumzie ufukara. Iko namna gani kwenu tunaposema nadhiri ya ufukara?
Ya nadhiri ya ufukara, unaweza kuniona labda mimi ninavaa vizuri na napendeza labda. Nasema usistaishi nadhiri ya ufukara, lakini hapana. Nadhiri ya ufukara mimi kama mimi ninavyoijua ni ule ufukara wa ndani, wa moyoni. Yeah. Unaweza lakini unaweza kuwa na vitu, sio vitu vya vingi vya gharama kubwa, hapana.
Sio huu wa kwamba sasa
Unaweza kumanage vitu ambavyo ni vya kawaida tu, maisha ya kawaida. Yeah. Sana sana katika
Samahani kwa swali hili hapo la nadhiri za ufukara.
ndio.
Sasa nikakupa zawadi kubwa tu, labda ya gari, hii ni ya kwako.
Ndio. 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 Ndio.
Je, kuna uhusiano hapo shirika na wewe katika nadhiri hiyo ya ufukara kwa zawadi kubwa uliopewa
Ndio, kuna uhusiano kwa sababu kila kitu ambacho ninachokipokea sio cha kwangu, ni cha shirika.
na shirika?
Tuna share. Yeah. Chochote kile ambacho unapewa kama zawadi nakuja nakabidhi.
Shirikani.
Yeah, tuna share wote.
Okay.
Ndio.
Sawa. Tuondoke hapo katika nadhiri. Nadhiri za kwanza 2015 na ukaendelea kusema ndio, ndio, ndio mpaka lini?
Tano. Ndio. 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 Mpaka 2023 ndio nikafunga nadhiri za milele.
Oh, hongera kwanza kwa kufika na
Ndio, ndio. Asante.
miaka 2015 2023.
23. Ndio.
Miaka kama 7 na 15, miaka 8.
Yeah. Tunakaribia. Ndio, ndio.
Kwa ulikaa miaka 8 katika utii, ufukara na usafi wa moyo na kuhakikisha unafika nadhiri za daima.
Ndio nikafunga. Ndio. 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 Ndio, ndio.
Je, pengine unaweza ukatushirikisha kidogo, sababu unajua hata mwanamwali anaposubiria ndoa yake huwa anakuwa na bashasha ya kuona matamanio ya siku ya ndoa inafika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wewe ulikubali kuwa mchumba safi wa Yesu Kristo.
Ndio.
Ndani ya miaka 8 unasubiria kuingia katika nadhiri za daima za milele.
Ndio. Za milele, ndio.
Kipi ambacho unaweza kutushirikisha ulikuwa unakipitia? Aidha ni furaha kubwa au pengine ni uvumilivu ambao ulikuwa hauelewi sasa itakuwaje?
Ya katika kipindi hicho cha miaka 8 nilikuwa nipo ninafanya utume wangu katika sehemu mbalimbali. Ya baada ya kwanza nilifanya utume mwaka mmoja, baada hapo nikaenda kusoma, then nikaenda baada ya kusoma sasa nikaenda kufanya utume sehemu nyingine.
Mm.
Katika utume kuna changamoto pia na kuna mazuri yake pia.
Mm. Mm.
Ila ninachomshukuru Mungu, masista wangu walikuwa na mimi kila step. Kwamba nikipata changamoto yoyote naenda na share na masista wangu, wanakuwa tayari kunisaidia, je, utaipitaje hii changamoto.
Mm.
Kwa mfano, baada nadhiri za kwanza nilivyofunga, nilienda kusoma chuo.
Ndio.
Bado nikijiangalia nilikuwa mdogo sana.
Mm.
Ya, nilikuwa mdogo sana. Kwa hiyo nilienda chuo Jordan University College.
Okay, Morogoro.
Nilikuwa nasoma pale. Ya, na unajua nichanganyikeni.
Pale ni tunaingia wote wote wa ulimwengu
Ndio, wote tupo. Kwa hiyo of course tulisoma pale miaka 3, namshukuru Mungu nilimaliza salama.
na mm. Ilikuwa ni course gani pale?
Maendeleo ya jamii.
Okay.
Ndio. Kamaliza, baada hapo nikaenda kufanya utume wangu kwenye kituo cha watoto wahitaji Kigoma, ambao kinaitwa Sanganigwa B.
Oh.
Sasa hapo ndo changamoto zinaanza sasa kufanya utume.
Huko ni kwamba ni shirika lipo pia Kigoma.
Ya shirika lipo pia, ndio lipo Kigoma.
Kwa baada ya kumaliza tu maendeleo ya jamii ukapelekwa ukaendeleze Kigoma.
Nikaenda Kigoma sasa kwenda kufanya na hao watoto wahitaji.
Ndio.
Wale watoto wahitaji bwana, napata ni watoto labda wengine ni yani wale watoto ambao wameokotwa mitaani huko.
Mm. Mm.
Wengine labda hawana baba lakini mama yupo hana uwezo, wengine ni yatima kabisa hawana baba wala mama.
Uwezo. Mm.
Sasa changamoto kuwasaidia wale watoto.
Na wewe huna kitu, umeita nadhiri ya fukara. Ndio.
Of course shirika lilikuwa tayari kuwasaidia kila kitu, lakini sasa katika malezi yao.
Mm. Malezi.
Unajua kama mtoto alikuwa chokora analala mtaroni alafu unakuja umwambie alale ndani akuelewi.
Ndio.
Aona kama unamtesa fulani hivi.
Mm.
Lakini namshukuru Mungu, masista wangu pia walikuwa wananisaidia, japo ilikuwa ni yani sio kazi rahisi. Mtoto unamwambia njoo anakutukana, lakini lazima umfanye sasa yule mtoto kwanza ampende Mungu, ajipende mwenyewe na apende watoto wenzake na apende wale ambao wanaomsaidia pia.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni changamoto kubwa.
Ni kweli, kwa sababu ni kwamba nafsi zao zinakuwa zimekwisha haribika na dunia imepondeka pondeka, wakiwa hawana tena ile dhamiri ya ndani ya kuona kwamba hiki ni chema, hiki ni kibaya.
Ndio, ndio. Yeah. Ndio, ndio.
Kwa unapoongea na yeye, yeye anaweza asikuelewe, anaona tu yeye.
Hakuelewi. Yeah, Yani ndio, ndio.
Kwa ni kazi kubwa kurudisha kwanza ile sauti ya Mungu, inaweza kumwambia fanya hiki, fanya hiki.
Ila namshukuru Mungu kwa kweli tulianza kwanza kila siku jioni lazima tusali rozari ya pamoja. Utafanya utundu wako shuleni wapi wapi, lakini ukija tu lazima tuingie kwenye rozari.
Pamoja rozari.
Sasa pale tunaanza sasa kuwafundisha namna ya kusali kwa jina la Baba, Baba yetu, sala zote naanza kuwafundisha sasa. Wengine ambao kidogo ni watii wanakusikiliza. Sasa wengine sasa ni kazi.
Mm.
Sister mmoja huwezi kwa control wote. Inabidi uwe na masista wawili watatu. Mmoja anakaa katikati, mwingine mbele, mwingine nyuma. Namshukuru Mungu masista wangu pia walikuwa wananisaidia sana. Kwa hiyo tumeenda hivyo tumewasaidia watoto hao. Yaani niseme ya kwanza ninajivunia kwamba wale watoto nilikuwa wametoka mikononi mwangu, at least sasa hivi hata kama ni sasa hivi wameshakuwa vijana wakubwa, wengine form 6 chuo huko.
Ndio.
Wakikutana na mimi wanashangaa, Sister Julie, hivi ni wewe? Unakumbuka ulikuwa unanifinya, unafanya hivi, unafanya hivi. Kwa sababu ilikuwa yani
Kumbuka ulikuwa unanifinya. Kwa na wazibu kidogo.
kidogo.
Eh.
Kwa sababu nilikuwa sijuagi kutumia fimbo. Naweza unamfinya mtoto akilia, sasa unajikuta na wewe unakuta machozi yanalenga lenga pia.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu katika malezi niliyowapa, naweza nikajivunia kwamba at least walipata kidogo kitu. Na yale maisha wakafili kwamba wao sio watoto ambao wamekataliwa, ni watoto ambao wapo katika jamii. Na katika sana tulikuwa tunadili sana katika malezi ya ukuaji yale pale mtoto anapokuwa, kwa sababu alikuwa ni boys tu.
Mm.
Ya tulikuwa tunawasaidia pia wajielewe wenyewe na elimu pia tulikuwa tunawapatia. Namshukuru Mungu.
Oh.
Yeah.
Hapo shirika lilikutuma kwa muda gani?
Pale nilikaa kwa muda wa miaka 2. Ndio.
Natoka hapo
Baada ya hapo nikaenda kwenye short course kidogo. Ndio.
ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni mambo ya malezi, ya kitawa.
Ilikuwa ni hapa hapa Tanzania ama?
Ya hapa hapa Tanzania, Lumen Christi Institute ambayo iko Arusha.
Mm. Ah.
Ndio, ndio.
Kwa ulipotoka kwenye malezi, kwa short course ya malezi.
Baada ya kutoka kwenye malezi nikarudi tena Kule kule kwa watoto tena.
Wakakuleta tena Kigoma. Kwa kumbe walikuwa wamekwenda kuongezea kidogo. Wakwenda kuongezea nini ujuzi, skills wakakupa zaidi.
Ndio, ndio.
Afu ukarudi tena Kigoma.
Yeah. Nikarudi tena Kigoma pale, nikakaa takriban ya miaka tena 2.
Miwili.
Ndio. Nimekaa, namshukuru Mungu sasa kipindi hicho nilikuwa nina ujuzi kidogo sasa how to handle them. Yeah, ilikuwa sio ngumu sana kuwasaidia wale watoto.
Okay.
Baada ya hapo ndo nikaja sasa kujiandaa na nadhiri za milele. Yeah.
Kabla ya kujiandaa na nadhiri za milele, katika malezi ambayo mlikuwa mnawatoa kwa wale watoto wahitaji, kipi hasa ambacho shirika ilikuwa inafanya?
Ndio.
Pengine kule kulikuwa na shule au ilikuwa ni nyumba tu wanakaa, au nini hasa ni watoto kilichokuwa kinawafanya wanakaa pamoja pale kwenu?
Yeah, pale of course ile nyumba ni ya jimbo. Lakini sisi masista wa Carmelite tunawatake care wale watoto tu. Sasa ambacho kila kitu shirika linagharamia, kila kitu. Shirika linawagharamia wale watoto elimu, malazi, malezi ni juu yetu sisi. Ukiangalia elimu, tukipata wale watoto labda wana miaka 3.5 4, tunawapeleka kwenye shule yetu kwa sababu tuna shule yetu pale. Lakini unaweza kupata labda manispaa wamekuletea mtoto wa miaka 10. Hauwezi tukampeleka aanze baby class. Hatuwezi. Tunampeleka kwenye shule za government. Ndio, ndio.
Naam, sasa tumeona namna ambavyo utume ulikufanya pia ukaishi maisha halisi ya ule utawa ulikuwa ukifikiria.
Ndio.
Sasa ukaona utawa ni nini.
Ndio.
Lakini licha ya hayo, umezungumza hapa kuhusiana na miaka takriban 8 ya kuelekea nadhiri za daima, na nilikuwa najaribu kujua hamu yako ilikuwa vipi kuelekea nadhiri za daima.
Za daima. Ndio.
Kumbe ndani yake hamu yako ilikuwa na utume na utumishi mkubwa ndani yake.
Ndio, ndio.
Sasa tunasubiria nadhiri za daima, ilikuwaje hapo?
Ndio. Ya, kabla tujaenda kujiandaa na nadhiri za daima, tuna short course ya theology ya miezi 9 ambayo ilifanyika hapa Kurasini.
Oh.
Kwa hiyo kipindi hicho tulikuwa tunaunganika sasa na wana group wenzangu ambao walikuwa wako wanafanya utume sehemu mbalimbali. Kwa
Theology kumradhi, theology ni ile elimu ya kumjua Mungu.
ndio, ndio. Ndio.
Okay. Aha.
Kwa hiyo tulikuja tuliifanyia hapa Kurasini kwa muda wa miezi 9. Of course ilikuwa ni kozi nzuri sana, inamsaidia mtu sasa kujielewa zaidi na zaidi na ni nini ambacho anachoenda kusema ndio, kwa sababu hiyo ni ndio ya milele.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo ilitusaidia sana kozi tofauti tofauti walitufundisha, wakatusaidia walikuwa wanatuandaa sasa kwa nadhiri za milele kwa kipindi hicho cha miezi 9. Ndio, ndio.
Okay.
Yeah.
Tunaona mapadri wakisoma philosophy pia na theology.
Na theology. Ndio.
Sijajua kwa upande wa masista huku, lakini japo mashirika mengine nimeona umekuwa kama ni mkakati pia ambao aidha hata wale ambao wamekwisha pata nadhiri siku hizi imekuwa ni sehemu ya mkakati kurudi tena na kusoma pia falsafa.
Ndio. But ndio, ndio. Theology, ndio, ndio.
Je, kwa upande wa shirika hili iko vipi?
Ya, kwa upande wa shirika pia chance ipo nje nje. Ya. Kuna wengine wanaenda kusoma pia, kuna wengine pia ameshamaliza, alimaliza philosophy, alisomea India. Ndio. Mungu akijalia ataendelea theology.
Sawa sister, labda turejee katika nadhiri za daima, tukiangalia ile siku yenyewe kabisa, baada ya maandalizi mazuri kabisa, maandalizi kabambe, ile siku ya nadhiri za daima iko namna gani na wewe unaikumbuka kwa namna gani hasa?
Ndio. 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 Baada ya kumaliza hiyo theology ya miezi 9, tulikuwa tunajiandaa kwa sababu nadhiri za milele hatuzifungii katika Tanzania, Afrika, tunaenda India. Kwa hiyo ilikuwa ni maandalizi ya kwenda huko kwa mwanzilishi wetu India. Tukaenda huko takriban ya miezi 6, tulikaa miezi 6. Kwa kweli maandalizi yalikuwa mazuri sana.
Kwa huo utaratibu ni wa kila mnadhiri wa daima
Na ambayo ni
kwamba lazima mfanyie mwende kwenda katika chanzo cha shirika.
kwa shirika letu, ndio, ndio.
Kwa mnadhiri yote wa daima wa shirika hili lazima aende India kwanza.
Yeah. Yeah, nadhiri za mwanzo, yani za mwanzo.
Si ndio zile za yaani kwamba umetoka zile nadhiri za muda, sasa ndio unafunga nadhiri za daima mara ya kwanza.
Unajiandaa za daima. Ndio, ndio. Lazima uende India. Ndio, ndio.
Oho. Na nini hasa kinachofanya kwamba lazima muende India,
Kwanza kabisa kuona sehemu ya mwanzilishi wetu. Ya Mtakatifu Kuriakos Elias Chavara.
ambaye ni Kavala?
Ndio.
Okay.
Kuona sehemu ya mwanzilishi wetu Na pia tuna sister mwenzetu pia ambaye ni Mtakatifu Eufrasia. Kwa hiyo maeneo hayo muhimu sana yapo kule ya.
Yapo kule India.
Na pia kujiandaa kiroho zaidi, kwa sababu unapata masista wengi hawawezi kutoka kule kuja kutuandaa sisi huku. Kwa hiyo inabidi sasa tuende kule tukajiandalie kule. Na kipindi hicho kilikuwa kikichukua miezi 6. Na miezi 6 ilikuwa ni kwa kweli kwa maisha ya kiroho unaomba kwamba Mungu akwambia nakuja kukuchukua leo juu, unamwambia nipo tayari.
I see.
Kwa sababu ilikuwa ni maisha ya sala tu. Maisha ya sala kwa muda wa miezi 6. Kwa kweli tulifurahi sana, tulienjoy sana huko.
Na chanzo cha shirika umesema ni Mtakatifu Chavala,
Ya Kuriakose Elias Chavara.
Chavala ambaye asili yake ni kule India.
India, ndio.
Pengine unaweza ukatuambia kidogo kuhusiana na shirika, hata mwanzo wa kuanzisha shirika, pengine namna ambavyo shirika liliamua kutanua matawi yake, hata hasa katika kiulimwengu na hata kuwa hapa Tanzania, walau kidogo tupate kufahamu hilo.
Ndio. Ndio. Tukisema mwanzilishi wetu Mtakatifu Kuriakose Elias Chavara ambaye ni ametokea India huko. Kwa yeye alikuwa ni padri wa jimbo, lakini alivyoona kwamba amna, yani kipindi hicho kulikuwa amna mashirika ya kitawa, akaamua sasa kujitolea kuanzisha shirika la ya huko India.
Shirika kule India. Yeah.
Na pia aliona kwamba pia wanawake na watoto walikuwa kidogo walikuwa hawajaelimika sana.
Wako India.
Kwanza kabla hajaanza shirika alianza kwanza ya kuwainua wanawake na watoto. Akaanza kuinua wanawake na watoto, baada ya hapo ndo akaanza shirika letu, shirika la mapadri ambao ni CMI, wakaja pia shirika letu. Baada ya hapo sasa kuanzisha shirika letu walianza masista wanne.
Wanne.
Ndio. Kwa kiufupi hivyo, kutoka masista wanne sasa chimbuko la hao masista wanne ndio sisi sasa tunakuja.
Ambao sasa masista wanne walianzia pale India.
Walianzia huko India, ya. Na tunamshukuru Mungu tulipata bahati ya kuona pale ambapo walipoanzisha.
Sasa
Ya, walipoanzisha ilikuwa ni very simple life.
okay. Ni sehemu gani? Au kidogo kulitamka ni maana kuna lugha za watu.
Kona inaitwa Kona Mavu.
Kona mavu.
Ya.
Okay.
Ambao ukiangalia kwa kweli nyumba walikuwa wameianzia wanasema bamboo leaves. Sijui sasa kwa Kiswahili bamboo leaves.
Bamboo leaves ni kama mianzi fulani.
Ehe, yani imejengwa hivyo.
Najua nami kidogo.
Ya, ndo walianzia hiyo bamboo leaves.
Ndio, nyumba za mianzi hizo.
Kwa kweli walikuwa wanaishi maisha ya kawaida kabisa. Ndio.
Na kutawanyika kwao au kuenea kwao duniani kulikuwaje?
Ndio. Kuenea kwetu duniani, kwa kusema kwa kiufupi kabisa, sehemu maeneo ambayo tunafanyia kazi sasa baada ya kuwa wengi wengi kidogo.
Ndio.
Tuna kwanza kuanzia India, Germany, huku Afrika tupo pia, South Africa, Central Africa. Yeah.
Na hapa East Africa pia ndo Tanzania pia napo mpo.
Na yeah.
Na kuna nchi nyingine East Africa zaidi ya Tanzania? Kenya, Uganda.
Malawi.
Okay, sawa.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Na kwa Tanzania pengine tukiangalia majimbo hivi ni 34, 35 ya Tanzania, pengine mpo hasa katika majimbo mangapi kwa idadi labda?
Ndio. Ndio. Tupo jimbo la Dar es Salaam, jimbo la Mwanza, la Musoma, jimbo la Kigoma, jimbo la Morogoro na jimbo la
Ndio. Ndio. Kigoma.
Kigoma. Yes, asante.
Kwa na Mbeya pia bila kusahau.
Na Mbeya bila kusahau. Ndio jumuiya ya mwisho kabisa kuanzisha.
Okay.
Ndio, ndio.
Oh, kwa maana kumbe mpo na jumuiya takriban kama 6 ndani ya majimbo 6. Yes, umetaja 6.
Kwa takriban 10.
Jumuiya zinaweza zikawa nyingi.
Tupo 10, jumuiya 6, ndio, ndio.
Majimbo ni almost kama 6. Jumuiya ziko nyingi kwa sababu hapa Dar es Salaam pia mna jumuiya, hapa Kurasini, kule Vikindu mna jumuiya.
10. Yeah. Vikindu tuna jumuiya 2.
Sawa.
Ndio.
Haina tatizo.
Ndio.
Nilikuwa nataka kufahamu kidogo at least hata na mimi nisiwe mshamba wa ili shirika. Sasa nikiulizwa anaanza tuna Baba Chavala tulitokea India, Bamboo Houses, tunaingia Tanzania, tunamalizia majimbo yetu 6.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Maisha yanaendelea.
Ndio, ndio. Ndio.
Sawa. Turudi na kuangalia baada ya kupata mafunzo kule India na kujikita katika kulifahamu shirika ili kufunga nadhiri za daima.
Ndio. Ndio.
Ni kule kule mnafanya adhimisho la kufunga nadhiri za daima.
Yaani kule kule tunafanya adhimisho la kufunga nadhiri za daima.
Oh.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia nadhiri za mwanzo ambazo za kwanza wazazi wanakuja kwa sababu zinafanyika katika Tanzania.
Tanzania.
Lakini nadhiri za milele tunafanyia kule, wazazi hawawezi kuja.
Kwa nini sasa siku hizi mbona usafiri ni mwepesi kwa gharama?
Gharama ni kubwa.
Ndio.
Ya, kwa hiyo wazazi wetu sasa wanakuwa ni walezi wetu wa kule ambao ni mama mkuu wa shirika ndio wanakuwa wazazi wetu sasa hiyo siku. Ndio, ndio.
Na utaratibu ni ule kama kawaida, unaweka ahadi kwa mkuu wa shirika na askofu mahalia, au inakuwa kwa mkuu wa shirika?
Ndio, ndio, ndio. Ndio, tunaweka ahadi kwa mkuu wa shirika. Ndio, ndio.
Au iko tofauti, au iko kwa mapadri kwamba utii kwa askofu mahalia na mkuu wa shirika kama akiwa ni mpadri wa shirika,
Ehe, oh, ehe, ehe. Ndio, ndio. Ila sisi tunaweka kwa mkuu wa shirika.
kwa mkuu wa shirika.
Mm.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na ile siku pengine tuzungumzie siku ya kuweka nadhiri.
Ndio.
Kwa pengine najaribu kufananisha na mapadri kwa sababu pengine wengine wanaweza wasielewe sana, wakielewa namna ambavyo mapadri wanakuwa wanawekwa wanafanywa kuwa mapadri, lakini wasielewe sana jinsi gani masista wanafanywa kuwa watawa wa kike.
Ndio. Ndio. Wana ndio. Ndio.
Labda usijaribu kutushirikisha ile siku, yapo matendo gani ambayo hufanyika hasa katika adhimisho au tunaita madhehebu yale ya kufanya ili kuiweka nadhiri ya daima, ni yapi hasa?
Mhm. Ndio. Kwanza tuna maandalizi kama nilivyokuambia, miezi 6 maandalizi hayo ya nguvu. Baada ya hapo sasa ndo askofu anaalikwa pale. Of course kuna ile ibada pia ya kurudia nadhiri.
Ndio, zile za
Yaani unasema kwamba mimi sasa ndo najikabidhi kwa Yesu mzima mzima.
mzima mzima bila kujibakiza.
Ehe, bila kulazimishwa.
Ndio.
Kwa hiyo unaweka nadhiri pale. Pia kuna mavazi haya. Of course tuna mavazi aina mbili, brown ambao ndo official dress na white dress.
Okay.
Hasa ukiwa sister wa nadhiri za mwanzo, unavaa kitambaa cheupe na belti ambayo inakuwa ni ya belti ya hiyo nguo. Kama ni nyeupe inakuwa ni belti ya nguo.
Okay.
Lakini kwa nadhiri za milele ambao za daima, kitambaa kinakuwa cheusi kama hiki na belti nyeusi. Ndio, ndio.
Kuna siri gani ya rangi hizo katika shirika?
Kitambaa
Nyeusi, nyeupe. Kama unafahamu hilo.
ya kwenye katika belti ni sasa ni ule unajifungamanisha sasa mambo ya usafi wa moyo.
Ndio, kujifungamanisha na Mungu.
Ndio. Unajifungamanisha na Kristo.
Mfunge vizuri viuno vyenu.
Ndio, ndio.
Ndio.
Katika kitambaa hiki cheupe bila kukosi, kitambaa cheusi hapa nakwambia kwamba tunabeba ulimwengu mzima na tunataka kutifuza. Ndio, ndio.
Aha, sasa unaona sasa hapo umenipa maana nzuri sana ambayo tunarudi katika karama ya shirika.
Ndio, ndio.
Kwamba unakuwa mtakatifu na kuwatakatifuza wengine.
Wengine.
Kwa kumbe shela yenu nyinyi ina maana hiyo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hiyo wanaita ndio shela mnaita. Hii mnaita ndio shela hiyo.
Ndio shela hiyo hiyo. Ehe.
Kwamba weupe ndio utakatifu na huu ndio ulimwengu.
Tunautakatifuza, tunaubeba, tunaubeba, tunautakatifuza.
Tunaubeba afu tunautakatifuza.
Ndio, ndio.
Asante sana, mimi nitatafuta kama hiyo.
Karibu.
Na kingine
Kingine baada ya hapo tunaweka nadhiri zetu.
unaweka na biblia. Bado kuna kitu kimoja nakiona hapa hujaniambia.
Cheni. Hii hapo unaweza kuona ukasema ni msalaba, lakini tunasema ni emblem.
Emblem.
Emblem kwa Kiswahili ambayo ni nini?
Kama hamna Kiswahili yako tunaenda nayo hivyo hivyo, tutatohoa emblem.
Inaitwa emblem. Kwa sababu ukiangalia hapa kuna maneno yameandikwa. Kumeandikwa CMC, alafu imechorwa star, alafu imechorwa kama ni ziwa fulani hivi, kama ni mto, alafu mlima.
Ndio. Oh.
Ehe, ambayo inamaanisha sasa CMC Congregation of the Mother of Carmel, Star of the East.
Ndio. Okay.
Alafu hapa sasa Mount Carmel. Ndio, ndio.
Mlima Carmel.
Ndio, ndio.
Najaribu kutaka kujua japo unanikimbia, lakini natamani nifahamu hilo.
Ndio.
Sasa umekuja kuniambia kuhusiana na huo mlima Carmel.
Ehe.
Sasa ndio, kuna uhusiano gani huo tunaozungumzia mlima Carmel?
Ndio.
Yaani uhusiano uliopo na shirika ni nini hasa?
Ukiangalia hapo Mlima Carmel, Mama Bikira Maria Mlima Carmel alivyomtokea Mtakatifu Simon Stock.
Ndio.
Akamkabidhi nini? Skapulari. Yeah. Na sisi hivyo hivyo tunafuata.
Aha.
Kwa skapulari ambayo kuna ile skapulari ya kuvaa ambazo Wakristo wengi wanazitumia.
Ndio.
Na pia katika vazi letu sasa skapulari ndo hii. Yeah.
Tunaitumia sasa hiyo hiyo skapulari ambao alimkabidhi Simon Stock, siwezi nikaielezea zaidi. Sina uhakika zaidi kama ni ile ya kuvaa au ni ya nguo hii, lakini tunaamini kwamba ni skapulari.
Ndio.
Ndio, ndio.
Tutasoma zaidi. Cha msingi tumejua Simon Stock alihusika katika hilo.
Ndio, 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 ndio.
Na nataka kufahamu uhusiano wa Mama Bikira Maria wa Karmeli hapo wa Mlima Karmeli unaingiaje pia katika shirika.
Ndio.
Kwa nakushukuru kwa kunifahamisha hilo vizuri kwa ufupi.
Ndio, ndio.
Ndio. Nafikiri hapo nikikuangalia kwa vazi hilo naweza nikasema okay, kwa mavazi umenieleza vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini yapo pia madhehebu mengine nafikiri kwa mnadhiri wa daima hufanyika. Sijui kwa upande wenu kama hayapo.
Ndio.
Wengine huwa kuna mshumaa, wengine huwa kuna pete, lakini pia wengine huwa naonaga na hata nyinyi mnakuja pale kama wanawali wazuri mkiwa mmevalia vibwebwe kichwani.
Ndio. Ndio.
Sasa sielewi ile huwa pia ina maana gani?
Ndio, ndio. Ya, nadhiri za kwanza ndo wanavaa, unaona wanapendeza, wanavaa kama bibi harusi kabisa, hereni, wamejipaka lip hivyo.
Ndio.
Lakini nadhiri za milele tunaenda kama waliovaa nadhiri za au masista wa nadhiri za kwanza ambao ni gauni yetu ya brown ambayo ni official dress, kitambaa chetu cheupe.
Aha.
Lakini sasa kuna ile sehemu ambayo inabidi sasa ubadilishe, uvae baada ya kuweka nadhiri unabadilisha mavazi hayo unavaa. Lakini ukisema kama bibi harusi sisi tunapewa mshumaa pia.
Ndio.
Mshumaa unapewa na kuna sala maalum ya mshumaa na kuna taji pia. Ndio.
Oh.
Taji la miiba ambalo upo tayari kufuata mateso yote.
Ah, taji inakuwa la miiba.
Hapana, sio la miiba.
Yaani ndio maana ya taji unalopewa. Okay.
Taji, yes, yes.
Okay.
Ndio.
Na pete nini hakuna?
Pete hatuna. Yeah.
Kwa ufungamanisho wenu unabaki kwenye mkanda, kwenye mshipi.
Mkanda na kitambaa.
Mshipi na hiyo na hiyo nini?
Ndio, ndo tunatofautisha sisi wa nadhiri za milele na sisi wa nadhiri za muda.
Na hiyo shela.
Ndio.
Mnalala pia kwa ajili ya litania?
Hapana, hatulali.
Hapana. Hii misa natamani ningeishuhudia. Maana ina vitu tofauti ambavyo najaribu kuvitaka kuvijua lakini sivyo vinavyofanyika.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, hatulali.
Au wale wanaziza muda huwa kuna hicho kinafanyika kwa ajili ya litania watakatifu
Hapana. Litania watakatifu ipo lakini wanapiga magoti.
au wanapiga magoti.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Katika siku hiyo ambayo tumeisimulia hapa, namna ambayo umeisimulia, kwako ilikuwa unajisikia namna gani hasa pale unapoona naondoa ili gwanda, unajua ile kama vile unapandishwa cheo kidogo, tunakuondolea ili gwanda la ambalo umeweza kuvaa kwenye novisieti hili, sasa hebu pokea kilemba cheusi chenye ufito mweupe, chukua na unaona hapo ulikuwa unasikiaje hapo?
Yeah. Ndio. Ndio. Na belt. Belt nyeusi. Kwa kweli mimi kwa ya, yani kipindi cha kujiandaa hiyo kwanza, nilikuwa nangoja ni lini itafika hiyo siku. Siku hazifiki, siku hazifiki, lakini hiyo previous night huwa tuna prayer service. Hapo ndo tunajiandaa, tunaandika nadhiri kwenye pepa, unaiandaa safi. Muda wa kupractice sasa. Unasema hivi kweli mimi kesho naenda kufunga nadhiri za milele kweli? Siamini amini vile. Sasa hapo unapata labda mama mkuu kabisa, umeshaongea na mama mkuu wa shirika, ameshakuhakikishia kwamba utaenda.
Ndio.
Kwa sababu unaweza kusema mimi naenda, lakini mama mkuu anakuambia wewe hamna.
Bado.
Ehe. Ila namshukuru Mungu kwa kweli mimi usiku ule sikulala. Niseme kweli. Yaani kila saa unajilaza kidogo unaangalia saa ngapi, mbona hakukuchi mapema.
Naamka.
Asubuhi na mapema unajiandaa zako. Na kule huwa inafanyika asubuhi. Ila namshukuru Mungu kipindi chetu tulivyokuwa kule ilifanyika at least saa 4. Yeah. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ambayo ni siku ya pekee. Siku ya pekee kabisa, siku ya pekee ambayo sitakaa nisahau. Ile furaha ambayo niliipata moyoni. Kwanza kabla ndo inainama sasa hapo askofu anakuja na kubariki. Acha kabisa, unasikia uwepo wa Mungu kabisa.
Unasikia kitu fulani tofauti kabisa.
Tofauti kabisa, yani sio mimi, ni mtu mwingine tofauti kabisa.
Ni nani? Oh.
Yaani unasikia kabisa ni Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yangu. Ndio, ndio.
2023 nadhiri za daima.
Ndio. Yeah.
Baada ya kuweka nadhiri za daima, kipi ambacho shirika kinakukabidhi au kinakutuma ukafanye?
Baada ya kuweka nadhiri za daima, nilivyorudi katika nchi yangu Tanzania, moja kwa moja nikarudi tena kwa watoto.
Tena Kigoma.
Ndio.
Ehe.
Nikarudi kwa watoto nikaendeleza nikaendeleza malezi yangu ya watoto.
Rudi Kigoma ukaendelea na malezi.
Of course wale watoto ambao nilikuwa nimewaacha ndio nilikuwa nimewapata pia, namshukuru Mungu. Na nilifurahi sana niliposikia kwamba unaenda kukaa na watoto.
Oh.
Na ninapenda sana kuwahudumia wale watoto ambao wahitaji zaidi.
Yaani nilikuwa kwanza kabla sijaenda kusoma, mama mkuu nakumbuka, Mungu amlaze mahali pema peponi, alikuwa ananiuliza, "Je, Julu unataka kuwa nani?" Na yaani kwa kweli mimi sasa nataka niwe social worker. Na namshukuru Mungu alisikia sala yangu.
Mm.
Kwa hiyo mpaka kipindi hicho nikaendeleza utume wangu na watoto.
Oh.
Yeah.
Hongera na mpaka leo?
Hapana.
Mm.
Mwaka jana niliondoka kule nikaja huku.
Mm.
Ya, kwa sasa nafanya utume wa malezi.
Malezi.
Ndio. Najaribu kuwalea wadogo zangu wa mwaka wa kwanza.
Oh, kwa ulivyolelewa kule Vikindu, sasa hivi nao umerudi Vikindu tena.
Ndio. Ehe. Hapana, niko hapa nyumba mama.
Nyumba mama Kurasini.
Ndio. Ya, ndio.
Aha. Kwa hiyo nyumba ya malezi siku hizi imekuwa ni Kurasini, sio Vikindu tena.
Kwa sasa wamebadilisha, mwaka wa kwanza wanakuwa hapa Kurasini, mwaka wa pili wanakuwa nyumba ya malezi ambao ni Novitiate House, mwaka wa tatu wanakuwa Kigoma na Novitiate wanarudi tena Vikindu.
Mm. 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 Aha. Dar es Salaam Vikindu.
Yeah.
Kwa wewe uko hapa Kurasini kwa ajili ya kupokea wale, unapokea sasa kama MC au unapokea?
Ndio. Kama NC unawapokea pia na wanavyoanza stage ya kwanza ambao ni candidate.
Mhm.
Ndio.
Kwa kama ni msimamizi wa miito sasa ndani ya shirika pale.
Ndio. Yeah.
Je, unaonaje kama msimamizi wa miito na wewe pia unaona wito ambapo ulipotokea unapopokea vijana mabinti, sababu sasa hivi tunayo changamoto kubwa pia ya maendeleo ya kimitandao, yani sayansi na teknolojia.
Ndio na. Ndio. Ndio. Yeah.
Je, unapowapokea mabinti, kipi hasa unaona kama ni changamoto hasa unapoanza kuwapokea na ili kuweza kuwaweka sawa wakaelewa?
Sawa. Kwanza kabla hata hujawapokea, cha kwanza wanakuuliza, ukiwa wanakupigia simu wanakuuliza kuhusu shirika, unawaelezea.
Mhm.
Wengi wao cha kwanza wanauliza, je, kuna mshahara?
Mhm. Pesa kwanza, commission, kuna salary.
Kuna mshahara? Je, nikisoma kuna mshahara?
Mm. Mhm.
Namwambia mshahara hakuna.
Mhm.
Wanaendeleza. Kama ambao wanataka kujiunga kweli wana ule moyo, ukishawaelezea wanaendeleza kuuliza maswali zaidi.
Mm. Kwa kuna wengine wanaishia tuna mshahara hamna.
Ukiwaulizia wanaendelea kukuuliza, lakini wakiona mimi nisome mpaka degree, masters afu mshahara hamna.
Mm. Afu mshahara hamna.
Ila waelewa, unawaelezea hatuna mshahara, ndio.
Mm. Mm.
Baada ya hapo sasa, kwa kweli kupata mabinti sasa hivi sio rahisi. Sio rahisi, ulimwengu tuseme, ulimwengu umebadilika. Mambo ya wito ya upadri, ya utawa ni vigumu sana kupata mabinti. Of course tunajaribu kuwapata lakini ni wachache. Wengi wao sasa wamejikita sana katika mambo ya dunia. Hata wale ambao unaowapata sio kwamba wote watabaki.
Mm.
Yeah. Ukianza mambo ya malezi sasa unaona kwamba unaanza kuwaprune sasa, kuwatengeneza, unabeba unakaa mkao fulani, unamwambia hapana, wewe sio hatukai hivyo matawa, tunakaa hivi.
Mhm.
Labda unakula style fulani, unamwambia hapana, tuli unakula hivi.
Mhm. Sisi hatuli hivyo, tunakula hivi.
Labda kwenye kanisani unaenda kukaa, labda unakaa mkao fulani, unamwambia hapana, sisi hatukai.
Mhm. Sisi tunakaa hivi.
Sasa wengine sasa wale pale hawapo tayari. Wale ambao wapo tayari kwa kweli wanakusikiliza vizuri.
Mm.
Unapata labda wengine wana vitabia tofauti tofauti walizokuja wewe nyumbani, sasa wamekuja pamoja, kukaa pamoja sio rahisi. Mimi nimekuja na tabia yangu, umekuja na tabia yako, sasa kukaa pamoja napata labda muda mwingi kuna ugomvi.
Kweli.
Sasa mimi nikiwa kama mlezi inabidi sasa niwasaidie kusuluhisha.
Mm. Sawa. Mm.
Yeah. Wale ambao kabisa wameitwa, unapata wanakusikiliza, wanafuata ambacho umewaambia na wanabaki na wanaendelea na malezi. Na japo si rahisi.
Sio rahisi, ni kweli.
Ndio. Ni tofauti na kipindi chetu.
Oh.
Yeah.
Kumbe naona kipindi sasa. Generation ya kwenu pia iko tofauti na sasa, ni kweli kabisa.
Wale tunasema wa 90s, 80s, tofauti na hawa.
Mm. Mm. Sasa hizi tuna watoto 2000. Ewe sawa, lakini tukiachana na hao, namna changamoto unavyoziona kama mlezi, je, tuzungumze pia ni mabinti wa vigezo gani ambavyo pengine nakuwa tayari kuwapokea?
Ndio. Ndio, ambao tunaokuwa tayari kuwapokea ni wale ambao wamemaliza form 4, at least wao na ufaulu wa division 1 up to 3 au division 4 ambayo ina D4.
Mhm. Mhm. Mm.
Tunaweza tukawapokea, na pia wawe wametoka katika familia ambazo wameshabariki, wazazi wao wanaishi pamoja na wamebariki ndoa takatifu kanisani.
Ndio. Kama kukiwa na changamoto hiyo inakuwaje?
Ukiwa na changamoto tutakusaidia.
Aha.
Yeah. Kwa Tanzania of course sio changamoto nyingi sana tunazozipata, tofauti na
Aya, inamaanisha changamoto ya hicho kigezo cha wazazi kutofunga ndoa.
tunamsaidia, tunaangalia sasa.
Mm.
Unaweza kupata labda baba labda ameshafariki, amemwacha mama hajabariki ndoa, huyo hapo hana shida.
Mm.
Lakini unaweza pata labda kuna changamoto ile ya ndani zaidi sasa. Inabidi sasa tuongee na
Baba wametengana, familia mama kwake, baba kwake.
yeah, inabidi sasa tuongee na wazazi. Yeah.
Okay.
Ndio.
Na vigezo vingine?
Na vigezo vingine ambayo pia anatakiwa awe na huo ufaulu kama nilivyosema, na pia awe amebatizwa, amepata komunio ya kwanza na kipaimara.
Ndio.
Kubatizwa pia kupata komunio ya kwanza na kipaimara tunaweza tukamsaidia pia.
Ndio.
Hiyo hapo inaeleweka. Na kingine awe na yani akili ambayo zinamtosha.
Awe na akili timamu wanasema.
Akili timamu.
Lazima uwe hii hata serikalini hawezi kuajiriwa kama huna akili.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Awe na akili timamu hivyo.
Timamu. Oh, sawa. Kama hivyo ni vigezo, basi ngoja na mimi niendelee kuchakalika tupate wa kike aingie utawa.
Ndio. Tena kweli kabisa. Si una twins?
Lakini sasa wote ni wa kiume. Kwa hiyo ngoja tuendelee kuangalia, pengine wao wanaweza wakaamua.
Ndio, ndio.
Mimi ngoja nibaki kama Eli, alafu wao wataamua kama Samueli.
Ah, sawa. Sawa, sawa.
Sasa tukiangalia pia kwa upande mwingine, licha ya miito hiyo na changamoto zilizopo kwa sasa, nafahamu mnapata pia changamoto kutafuta mabinti hawa kujiunga katika shirika, sio lenu tu, lakini kujiunga katika utawa popote, bado hizo changamoto zipo.
Ndio. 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 Shirika letu. Yeah. Zipo, ndio.
Na je, iko namna gani katika namba ya mabinti wanaojiunga na kufika? Hapo ulisema kuna wengine wanasuasua, lakini je, mnapowapata mna uwezo wa kufika nao kwa idadi gani?
Ndio.
Kwa sababu kama mnafika nao wachache, maanake pia tunapata wachache zaidi.
Ndio.
Tumepata 10 wameanza kama MC. Je, tunafika nao kwa namna gani?
Namshukuru Mungu kwa kweli, kama unaweza labda wameanza 10, pata labda ni mmoja ameondoka labda hivyo. Tena ni kwa bahati mbaya sana. Yeah, unaweza kupata ndio huyo labda umemsaidia, umemsaidia, umemsaidia at last. Akasema jamani sasa mimi siwezi. Yeah, unapata labda kuna wengine pia wanajiunga wana changamoto zao. Unaweza kupata umemsaidia binti binti binti, lakini hatimaye akasema jamani nimekusaidia, lakini na yeye pia tunampa chance ya kudecide. Unabaki au unaendelea. Ndio mwenyewe anavyo, sababu unaweza kupata umemwacha mwingine pale anaona kama unamtesa. Yeah, wengi wao wanaondoka wenyewe. Ya, unaweza kupata mtoto, unaweza kupata umempata binti amekaa siku mbili, anakwambia sister, hapa sio sehemu yangu. Inabidi uwezi kumforce mtu kama huyo, unamwacha, lakini wengi wao wanabaki. Kwa sasa namshukuru Mungu, mwaka wa tatu tuwapo 8, namshukuru ambao wapo Kigoma. Mwaka wa pili wapo 14.
Oh, hongera.
Ya, namshukuru Mungu. Na mwaka wa kwanza sasa wapo 5. Ya, ambao pia wamejiunga bila kukosea walikuwa 6.
Okay, hongera sana.
Ya, ndio.
Swali langu kimsingi lilikuwa linajaribu pia kufahamu changamoto mbili hapa.
Ndio, ya.
Moja, wapo wengine ambao wanashindwa kuendelea kwa sababu ya malezi ya mkufunzi anayetoa malezi.
Ndio. Ndio.
Maana kuna wengine wanasema masista ni wakali. Masista ni wakali.
Ndio.
Tena na wengine wakisema maneno yao mengine zaidi kuhusiana na masista.
Ndio, ndio.
Labda pengine wana familia, lakini hii ndio familia yetu.
Ndio.
Sijajua kwa upande huo, ni kweli hilo linalosemwa, lakini pia upande wa pili changamoto ninayoiona hapa pia ni kwa mabinti wenyewe wanapokuja kujiunga.
Ndio. Ndio.
Je, inapotokea binti amepata changamoto ya kuto kuendelea, shirika ninyi huwa mna taratibu gani ya kumrudisha kama alivyokuja? Au mnaruhusu tu kwamba haya umeshindwa, mama asante, kwa heri, iko namna gani? Maana binti siku hizi unafahamu, tunazungumzia generation hii ya mabinti 2000.
Ndio, ndio, ndio.
Unaweza kuruhusu hapa akatoka Kurasini akalala hapo Kurasini, pengine upande wa pili tu, sio mbali.
Ndio, ndio. Kwanza na swali lako la kwanza ambao wanasema masista ni wakali.
Wanasema masista ni wakali.
Of course kila mtu ana huenda labda ameondoka labda ana changamoto yake binafsi. Unaweza kupata mimi kama mlezi siwezi nikawa mkali kwa pasipo wewe kufanya nini? Kufanya kosa. Kuna sehemu nyingine inabidi uwe mkali kweli. Ukiwa mpole ndio, sister amefanya hiki, okay, do like that. Maisha hayatoenda. Kuna kipengele ambacho inabidi nisimame mimi kama mimi. Si ukali sana, useme tu kumgombeza mtoto mpaka hapana.
Ndio.
Unamwelekeza tu kiurafiki zaidi, na huwa mimi napendaga kusema kwamba mimi ni sister, mimi ni mlezi wako, lakini nione kama dada yako.
Nabaki sister pale pale, lakini tukiwa kwenye group tunakuwa kama dada, tunaongea, tunacheka. Yani usiwe uwe, yani ule uwe kwamba mlezi anakuja, anakuja kwenye ile kona pale anakimbia. Hapana.
Najificha.
Ehe. Na jaribu kuepukana na hilo, huwa tunawasaidia. Kwetu kwa kweli sijui kama wanasema masista wakali, sijajua, labda wanaogopa, labda waogope, labda wenyewe tu. Kwa sababu unaweza kupata labda kila mtu ana mawazo yake kama alivyotoka shirikani. Wengine wataongea mabaya, of course wengi wanaotoka hawezi kuongea mazuri yote, wataongea mabaya. Pia swali la pili,
La pili ni hawa binti wenyewe mnapowaruhusu sasa, ameshindwa kutokana na vigezo na malezi, inabidi aondoke.
Ya, kwa sababu anavyojiunga anaambatanisha barua ya paroko na pia wazazi tunaongea nao.
Inakuwaje maagano ya yeye kumruhusu?
Kama alivyojiunga, tunawataarifu wazazi kwamba binti yako anarudi na tunamwandikia pia paroko barua. Ndio, ndio. Yes.
Nikajua mnaachia tu. Nimeshangaa kamwachia, kumbe nje akakutana na Bwana Daniel.
Hapana, hapana. Umeona?
Bwana Daniel akafungua shirika lake nyumbani.
Ndio, ndio tunawasaidia.
Oh, basi ni jambo jema.
Yeah. Yes.
Tunapoelekea ukingoni, labda ningependa kufahamu kidogo. Tumezungumza muda mrefu sana sister, lakini Mungu Mwenyezi kupitia Roho Mtakatifu ametujalia vipaji, ametujalia karama, ametujalia talanta ambazo kwangu huwa naamini zinatufanya pia tuishi na wengine.
Ndio. Amina. Yeah. Ndio.
Kipi ambacho kwako ulifahamu?
Talanta yangu.
Usiifukie. Usije ukaifukia hapa kwenye kipindi, itakuwa si vema.
Talanta ambayo na sijui kwa mapenzi ya Mungu kuimba.
Wow, safi.
Ndio.
Napenda hivyo.
Pia kufundisha neno la Mungu.
Kufundisha neno la Mungu, walimu.
Ndio. Sio yani
Sio yaani kulihubiri maana yake.
ya kulihubiri neno la Mungu.
Yes, ndio.
Pia na kufanyaje? Basi zinatosha hizo.
Tuachane na hii ya kuhubiri, sababu hata Yesu Kristo alihubiri.
Ndio.
Turudi kwenye hii ya kuimba.
Yeah.
Pengine wewe unapenda kuimba, yaani kuimba ni kwamba unajifunza, unafahamu muziki mtakatifu wa nota, au unapenda tu kama mimi napenda tu kuimba?
Hapana. Ya kuimba, yani sio nota sijajifunza, sijafanya, lakini naweza nikaimba sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, sauti ya nne.
Sasa wewe yaani unaweza kuimba sauti yote ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Yeah, ndio.
Ngoja nikupe zoezi dogo tu.
Hapana.
Dogo sana, dogo mno. Chagua nyimbo nyepesi sana. Ndogo. Nyepesi fupi. Kiitikio tu. Alafu unatupitisha sauti ya kwanza, ya pili, kama ulivyosema.
Hapana, kwa leo nisamee hiyo.
Basi sauti mbili tu walau, ya kwanza na ya pili.
Sauti ya kwanza na ya pili.
Walau kwa nyimbo moja tu, kapande kafupi tu.
Okay. Wimbo wa Bikira Maria. Ewe Mama Maria, mama yetu mwema, mama wa Mungu, sisi wanao leo tunakusalimu, salamu mama.
Sasa hiyo ni sauti ya kwanza.
Ndio.
Sasa uzuri leo nimekutana na fundi mtaalamu anafanya mambo yote. Tuachane na sauti ya tatu ya nne. Hiyo tutawaachia wanaume. Mimi nitachukua uhusika wako wa sauti ya kwanza. Alafu wewe tusaidie uhusika wa sauti ya pili. Alafu tutaimba kwa pamoja.
Okay. Okay.
Sawa. Hebu tuende. Mimi ya sasa mimi ndo nianzishe. Kibao kimenigeukia mimi. Sio mbaya. Ewe Mama Maria, mama yetu mwema, mama wa Mungu, sisi wanao leo tunakusalimu, salamu mama.
Mama Maria, mama yetu mwema, mama wa Mungu, sisi wanao leo tunakusalimu, salamu mama.
Wachagua nyimbo nzuri sana na naipenda pia. Hasa mama yetu mwema,
Yetu mwema. Hiyo siku nyingine.
mama yetu Maria. Sawa, tumsifu Yesu Kristo sister.
Amina.
Kiukweli imekuwa ni wakati mzuri sana, tumefurahi kuweza kuwa katika kipindi hiki pamoja na wewe.
Ndio. Amina. Ndio.
Na natumai hata watazamaji wetu wamefurahi leo kuwa na Sister Julie. Jina lako ulivyolibadilisha limenichanganya. Juliana.
Julia.
Julia.
Yeah.
Aha. Kwa watazamaji pia nao wamefurahi kuwa na Sister Julia katika kipindi hiki.
Julia.
Na hapa mwisho Tumefurahi zaidi, Sister Julia ni fundi wa kuimba.
Ndio. Najitahidi, najijaribu kidogo kidogo.
Ni vizuri. Lakini tumeona mengi sana, malezi ya watoto kule, nafikiri watakukumbuka sana Kigoma.
Ndio. Na mimi nawamisi sana.
Lakini pia familia ya Mzee Shirima nawe nafikiri inajisifu sana kuwa na wewe katika utume huu.
Ndio. Kabisa.
Mimi sina mengi sana, nikutakie utume mwema katika utume wako ndani ya shirika hili la Bikira Maria Mama wa Karmeli.
Ndio, ndio. Ndio. Karmeli.
Lakini pia licha ya hivyo nilikinoti kitu kimoja, nafikiri hiki ndicho kitakachotumalizia kipindi siku ya leo. Wakati unatamani kuwa mtawa, unakumbuka sister alikupa kazi gani ili kuweza kujua shirika gani utaenda?
Ndio. Ndio.
Alikwambiaje?
Kusali sana.
Ukasali sana. Na akakwambia ukishika sala ipi?
Ndio. Yaani ile sala ambayo ya kwanza utakaoshika ndilo shirika ambalo.
Shika ndio utakaoenda. Na ukashika sala Mtakatifu nani?
Ndio, ndio. Teresia mtoto Yesu.
Hiyo ndio itatufungia sala katika kipindi hichi.
Ndio.
Karibu sana basi tufunge na sala Mtakatifu Teresia mtoto Yesu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Mtakatifu Teresia mtoto Yesu, ulistahili kuitwa msimamizi wa misioni katika kona zote za dunia yote. Kumbuka ile tamaa yako kuu ulionyesha huku duniani ya kusimika msalaba wa Yesu Kristo katika nchi zote na kuhubiri Injili mpaka mwisho wa dunia. Twakuomba kwa ajili ya maagano yako, wasaidie mapadri, wa misionari na wa kanisa zima waweze kufikisha ujumbe wa Yesu Kristo duniani kote. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Shukrani sana, tunashukuru kwa kuhitimishia kwa sala hiyo ya Mtakatifu Teresia mtoto Yesu. Lakini kipekee ni kushukuru mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, kwa kuwa nasi tangu tumeanza kipindi hiki hadi hapa tulipofika katika kipindi hiki. Huu ni msimu mwingine wa Wito Wangu, na usikae mbali, ni msimu moto kabisa ambao utatutembeza vizuri katika kufahamu na kukushawishi pia kuwa hata na hamu na wewe kufuata wito ambao Mungu atakuwa amekuitia. Ulikuwa nami Daniel Anton Lingwentu, rubani wako injilishaji, kitinda mimba wa Mama Bikira Maria, mtoto pekee kwa Mama Maria na deka muda wote. Lakini nyuma ya kamera alikuwa ni Asa Stewart. Sina la ziada la kusema. Asante sana Sister Julia kwa kuwa pamoja nasi, na asante sana wanashirika la Bikira Maria Mama wa Karmeli. Endelea kuwa nasi muda wote, tutatambua wito wako vizuri.